Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Bila kupoteza wakati, tunazo dondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hotuba ya Samia ya gusa wengi, wapinzani wampongeza vyama vya wafanyakazi vya mshukuru, wachumi wataja kinachompa nguvu kuboresha maslahi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika balozi wa Marekani ahidi kuvutia uwekezaji ajira, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Ulega atangaza neema kwa wafugaji wavuvi, habari katika ukurasa wa 3. Waziri auawa kwa risasi na mlinzi wake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia awaahidi watahiniwa kidato cha 6, habari katika ukurasa wa 2. Serikali IFC waanza kupitia miradi ya trilioni 21, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mkenda aonya hatari wizi wa mitihani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili, huku gazeti hili likiandika hotuba ya bajeti mifugo na uvuvi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni mabasi kusafiri saa 24, ni mvutano LATRA Taboa, muda wa mabasi kuanza safari waendelea kuwagawa wadau wa usafirishaji, kila upande ukitaja wake, huku masuala ya usalama ajali yakiendelea kuibuliwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tamu chungu miaka 20 ya kikeke BBC, mahojiano maalum, habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Mwelekeo mpya mifugo uvuvi, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika tishio la viashiria kutokea tena kwa mvua ya El Nino, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Sintofahamu ya mlinzi kuua waziri kisha kujimaliza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Gazeti hili likiandika Uganda, waziri wa nchi aliyekuwa anashughulikia kazi ya ajira na mahusiano ya viwanda nchini Uganda, Charles Engola ameuawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wake jana. Kisha undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ulega aja kivingine, atangaza mabadiliko mifugo na uvuvi, ahidi neema, migogoro ya wakulima wafugaji yatafutiwa dawa, nyama ya Tanzania ya wadili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika aua wajukuu kwa kuwapasua kichwa, habari katika ukurasa wa 4. Vyuo 161 vya udereva vyafungiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kibano kikali kuwakumba wasiotoa risiti za EFD, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika NGOs, Rais Samia amerejesha matumaini ya Watanzania, habari katika ukurasa wa 5. Mbunge kuzima umeme kwa Mkapa ni aibu, habari katika ukurasa wa 2. Waziri auawa kwa risasi na mlinzi wake, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika mkuu wa mkoa apiga marufuku kupangwa biashara chini, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mapinduzi ya mifugo uvuvi, serikali ina orodha ya mikakati 25 kuinua sekta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika imeanikwa rasmi waumini kanisa Kenya walionyongwa, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ripoti ya uchunguzi reli inayokatiza hifadhini janga kwa wanyamapori, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri auawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wake kisa ujira, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika babu adaiwa kuua wajukuu kwa mchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wabunifu 700 nchini waomba mtaji CRDB, habari katika ukurasa wa 7. Kanisa latoa vifaa matibabu hospitalini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Robertinho ahidi furaha Simba leo, habari katika ukurasa wa 24.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Raia Mwema Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, Membe musiba ngoma nzito, zabaki siku 5 mtu kutema bungo la bilioni 9, wanaomkingia kifua watajwa, Iono apigwa stop, Membe asisitiza liwake jua inyeshe mvua lazima alipe, afichua walivyotumwa, Kardinali Pengo Askofu Fumalasusa kutaka msamaha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika ghorofa za Magomeni Kota sasa ni 130,000, watalipa kwa miaka 30, shangwe za tawala, wakazi waangusha pati. Habari katika ukurasa wa pili. Samia arejesha matumaini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni IGP ashtukia uhalifu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dhahabu kupaisha uchumi wa nchi, Waziri Doto, habari katika ukurasa wa 18. NMB kuipa thamani Sokoine Sekondari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Ndani soma hotuba ya Wizara ya Madini, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumatano leo. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kidato cha 6 ahadi kemkem. Rais Samia asisitiza mazingira bora kuwekwa kwa wahitimu kujiunga na vyuo vya ufundi na elimu ya juu. Waziri Mkenda atoa onyo kali kwa watakaonaswa wakifanya udanganyifu katika mitihani. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kishindo sekta ya mifugo uvuvi, nyongeza mishahara ya waibua wadau nchini, habari katika ukurasa wa 3. Makala Geita Gold kufungua fursa za uchumi kwa jamii, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Rais Mwinyi aeleza SMZ ilivyojipanga kuimarisha miundombinu Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Kigogo vyama vya ushirika kikangoni, ofisa masoko kortini tuhuma kusambaza uongo mitandaoni, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hotuba ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi inapatikana kwenye ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 14 wa gazeti Uhuru, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bandari ya Malindi yatafutiwa mwekezaji, habari katika ukurasa wa pili. MCT yatoa tathmini madhila yaliyowafika wanahabari, habari katika ukurasa wa pili. Othman azipa changamoto taasisi za fedha, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi afanye uteuzi, habari katika ukurasa wa 3. Nauli za daladala zazua kizungumkuti Pemba, habari katika ukurasa wa 4. Waziri wa Uganda auawa na mlinzi wake, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ang'arisha sekta ya mifugo, yachangia 7% kwenye pato la taifa. Serikali yatoa bilioni 295 mwaka 2023 2024 kuimarisha uwezo wa uvuvi katika bahari kuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Vyuo 161 vya udereva vyafungwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Uganda auawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wake, habari katika ukurasa wa 19. Puuzeni uzushi wa uhalifu polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mwenye Zanzibar yahitaji uwekezaji sekta ya utalii, habari katika ukurasa wa 5. Dunia yaadhimisha miaka 30 uhuru wa vyombo vya habari, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti hili linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga yapewa nondo za Wasauzi, viungo waonywa, Mayele aibuka na rekodi mpya kafu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club iende na mchoro huu hapa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Simba Sports Club Namungo acha tuone ligi kuu bara leo Jumatano, Namungo versus Simba saa 1 kamili usiku uwanja wa Majaliwa. EPL na leo tena ni Man City versus West Ham, Liverpool versus Fulham. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayanga mambo magumu Mtibwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nyota Singida Big Stars watangaza vita, anguko la Mazembe sehemu ya 4, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL kesho Ni Brighton versus Manchester United, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Tunakamilisha udondozi kwa gazeti Mwanaspoti Jumatano leo. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutuchagua. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya.